Wazia Mwokozi ni mawazo mema.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na mstari wa 10. Biblia inasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, pate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Jina la Bwana barikiwe. Namna tulivyonunuliwa, tukakombolewa, tukaingizwa katika uwana wa Mungu, si kwa kuitiwa, bali kwa kufanywa halisi wana, kwa vinasaba kabisa. Nasema kwamba tumefanyika kuwa washirika. Ule uweza wa Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Haleluya. Na kutukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika. Sema washirika wa tabia za uungu. Sema wa tabia za uungu. Sema washirika wa tabia za uungu. Haleluya. Kiswahili kimetafsiri hivyo, tabia za uungu, lakini Kiingereza hakikusema tabia za uungu, kimesema asili ya uungu, divine nature. Kimesema tumefanyika kwa washiriki, the partakers, haleluya, of the divine nature. Tumefanyika watu ambao tumepokea asili ya uungu. Pokea asili ya uungu. Tabia ni matunda ya asili iliyomo ndani yako. Asili ndicho vinasaba, ndivyo kinachoonyesha huyu hapa anachimbuka hapa, kwa sababu vinasaba vya hapa ndivyo vimo ndani yake pia. Hiyo ndiyo asili. Tabia naweza nikaiga ya mtu, kwani Biblia haisemi kwamba kienenda na wenye hekima na wewe unakuwa na hekima. Tabia unaweza ukaambukizwa kwa kuwa pamoja na watu wenye tabia hiyo, lakini asili huwezi kuambukizwa. Huwezi kuambukizwa na mtu mwingine asili. Takiwa amezaliwa na mtu fulani, nasaba vilivyoko kwa huyu vitakuwepo pia na kwa huyu. Hicho ndicho tunaita asili. Tunaposema tumekuwa wana wa Mungu, maana yake asili ya Mungu inahamia pia ndani mwetu, tunakuwa na asili ile. Cho Yesu alichomwambia Nikodemo, kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Jina la Bwana barikiwe. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa sababu hiyo, dhambi inaweza kuuawa kwa mtu kuzaliwa mara ya pili. Ndio dawa ya kumaliza dhambi ndani ya mtu. Lazima azaliwe mara ya pili, awe kiumbe kipya. Na Bwana barikiwe. Kwa sababu dhambi iko ndani. Akamwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi, huna namna unaweza kuingia kwenye huu ufalme. Huwezi, Nikodemo, huwezi mpaka uzaliwe mara ya pili. Nguvu ya kushinda dhambi ipo kwenye kuzaliwa mara ya pili na kufanyika kiumbe kipya. Kilichozaliwa kwa roho. So kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele, ambayo ni neno la Mungu. Haleluya. Na baada ya kuzaliwa mara pili, kitakachotusaidia ni kuelewa haya niliyosoma. Anasema hivi, Mungu wakati anaumba alikuwa na plani ya kutengeneza hii familia imeunganika kama unit moja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na mwanadamu.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na wanne mwanadamu. Wamekamatana kama familia moja. Baadaye mwanadamu akaondoka kwenye ile nafasi yake. Mungu akaanza kumtafuta. Kwenye kifo cha Yesu akampata. Yule aaminie, atakayekubali kuamini kifo cha Yesu, Mungu amempata. Amemrudisha pale pale kwenye ile nafasi ya plani ya kwanza, kwamba hii familia siku zote ikae imeundwa na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na mwanadamu. Ameongezeka pale kwa kazi maalum. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Mwanadamu amepatikana. Bado shetani anaweza kumchezea akaishi kama si mwana na ni mwana. Haleluya. Hufahamu kwamba Biblia imezungumza kwamba kuna watu wanaishi kama watumwa lakini ni wana. Katika Galatia anasema mwana awapo mtoto hana tofauti na mtumwa ingawa yu bwana wa yote. Haleluya. Mrithi, imetumia neno mrithi. Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa ingawa yu bwana ni bwana wa yote. Kwa mtu anaweza kuishi kama mtumwa na kumbe ni mwana. Jina la Bwana barikiwe. Status yake yote, marupurupu yake yote, anavyoenjoy katika Bwana, akaishi kwenye level ya mtumwa na akapokea haki kama mtumwa, lakini za mwana hazifikii. Haleluya. Nakumbuka mwana mpotevu aliyepotelea nyumbani. Nikimaanisha tumezoea kusema wale wana wawili, kuna aliyepotea akaenda huko akatapanya mali, lakini kuna aliyebaki nyumbani anajiamini hakupotea, huyu naye alipotea, ila bahati nzuri au mbaya alipotelea wapi? Alipotelea nyumbani. Kwa sababu kama mtu amekaa na baba yake, hamuoni kama baba yake, anamuona kama nyapara mkubwa wa watumwa. Anafanya kazi kwa baba yake kama afanyaye kibarua. Mwisho wa siku baba yake anamtengenezea chakula yule aliyekuja, na anasema mimi baba nimekutumikia miaka mingapi? Hii miaka yote nilikuwa nakutumikia wewe, ulikuwa mtumwa. Huyu sasa amepotelea nyumbani. Haleluya. Anasema sijawahi hata kuchinja hata mbuzi nikala na rafiki zangu miaka yote. Huyu na Esau wanatofautiana. Esau ananunua dengu nyumbani, huyo naye anasema sijawahi kuchinja hata mbuzi nikala na rafiki zangu. Huyu naye ni nani tumwite? Ni mwana mwenye roho ya utumwa. Mnaelewa ninachofundisha? Ni mwana lakini ambaye ndani mwake roho inayotenda kazi ni roho ya utumwa. Yuko pale nje ametia mgomo. Hivi mwana kwa baba yake anatiaga mgomo? Mwana sana ongea na baba yake na wanashauriana. Yuko pale nje katia mgomo, siingi. Anauliza mambo ya nyumbani kwao, anauliza watumwa, nyumbani leo kuna nini? Baadaye watumwa ndio wamuulize kuna nini. Yeye ndiye anauliza watumwa kuna nini. Huyu ni mwana, ni mdogo wake na watumwa. Yaani mwana anauliza watumwa wamwambie mambo ya nyumbani kwao. Watumwa wamwambie kinachoendelea nyumbani mwao. Watumwa ndio wamwambie mambo baba yake anatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Mwana lakini mwenye roho ya utumwa. Na Biblia imesema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya kufanyika wana, ambao kwa hiyo twalia Abba, yani Baba, na Roho wa Mungu akishuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Tumepokea roho ya kufanyika wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yani Baba, na Roho mwenyewe akishuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na kama tu wana, basi tu warithi, warithio pamoja na Kristo, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Baada ya kuzaliwa kwenye hii familia, unajitambuaje ndani ya hii familia? Unaishije ndani ya hii familia ya Mungu? Anasema ninyi ni uzao mteule. Jina la Bwana barikiwe. You are a chosen generation. Ni watu ambao Mungu alikaa chini akawatengenezea ramani vizuri, akachagua wewe hapo na wewe pale na wewe pale na wewe pale hapa. Jina la Bwana barikiwe. Ni watu ambao Mungu kwa kukusudia kwake aliwateua kwa nafasi maalum, kwa privileges maalum, kwa upendeleo maalum, kwa urithi maalum. Najua baba yangu yupo na niko kwenye agenda ya baba yangu, na vyote alivyonavyo baba ni vyangu. Unasikia shetani? Shetani anaweza akakuingizia roho ya utumwa. Kaishi ni mtu unasema, unajua sisi ndio maskini wenyewe wa mji huu, tunategemea tu Yesu arudi mara ya pili atuondoe na hizi dhiki za duniani. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kaa kwenye nafasi yako. Wewe ni uzao mteule. Kwanza hiyo. Ya pili anasema ukuhani wa kifalme. Sio madoido ya waandishi wa Biblia, ni mafunuo Mungu anawapa watumishi wake, mafunuo ya kuliona kanisa la Mungu, nafasi ya kanisa ndani ya Mungu. Wanaliona katika nafasi ile, alafu anaiandika uzao mteule, ani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Mliokuwa zamani si taifa, lakini sasa mmekuwa taifa la Mungu. Mliokuwa hamna Mungu duniani, lakini sasa mna Mungu duniani. Mlikuwa hamna maagano, sasa mna maagano ya Mungu katika Kristo Yesu. Mlikuwa hamkupata rehema, sasa mmepata rehema. Haleluya. Watu walikuwa naandika katika Roho Mtakatifu, walinaliona kanisa katika Roho, wanaona nafasi ya kanisa katika Roho, wanaona utukufu wa kanisa katika Roho, wanaona heshima ya kanisa katika Roho, wanaona nguvu ya kanisa katika Roho, wanaona cheo cha kanisa katika Roho, halafu wanaliandikia kanisa. Ni vizuri kutambua shetani asikufanye mtumwa tena. Kataa roho ya utumwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Yesu alisema mtumwa hajui afanye bwana wake. Mtumwa hajui bwana wake anafanya nini. Lakini wewe sio mtumwa. Unapaswa kujua ramani ya Mungu kwenye maisha yako. Unapaswa kujua utaratibu wa Mungu alionao kwa maisha yako. Unapaswa kujua uelekeo Mungu anatembea na wewe. Unapaswa kujua mission ya Mungu kwenye maisha yako. Mtumwa hajui afanyalo bwana wake. Sasa na wewe ni mtumwa, hujui Mungu anafanya nini. Shetani anakuambia, unakubali na kitu shetani anakuambia. Anakuambia umeisha. Anakuambia wewe huna nguvu. Anakuambia hutaweza. Anakuambia umeisha. Unakubali. Kwani Roho wa Mungu hakwambii ramani ya maisha yako mbele za Mungu? Jina la Bwana barikiwe. Nenda mbele za Mungu. Umwambie Mungu, nahitaji kujua mimi ni mtoto wako.
Nenda na maandiko haya kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu na maandiko haya. Mwambie Mungu, umesema mimi ni taifa takatifu, mimi ni kuhani wa kifalme, mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, mimi ni uzao mteule, mimi ni kwa si taifa sasa, ni taifa la Mungu, ni kwa sikupata rehema, umesema nimepata rehema. Naomba Mungu niambie mahali natokea. Mungu atakupa mahali pa kutokea. Utaelewa ramani ya Mungu, utaelewa uelekeo wa kimungu, utajua kitu Mungu anafanya. Walijaribu kumfanya mtumwa mtu ambaye anajijua si mtumwa. Yusufu, Mungu alishampa ndoto, ni mtawala. Watu wakamfanya mtumwa, wakamuuza, akamfanya mtumwa. Alipofika kule alikataa utumwa. Alikuwa anafanya kazi nyumbani kwa Potifa kama mtoto. Anafanya kazi, roho ya kitumwa hakuiruhusu mtawale. Anafanya kazi zake zote kwa moyo mweupe, kwa furaha, kama anafanya kazi nyumbani kwa baba yake. Akajisikia nyumbani, akapiga kazi vizuri, Mungu akaanza kuzibariki, na halafu wote wakasema huyu jamaa yuko pamoja na Mungu. Kuanzia sasa wewe utakuwa kiongozi wa hapa. Sio kiongozi wa watumwa tu, kiongozi wa watu wote kwenye familia. Alimwambia ni mimi peke yangu ndio nitakuwa mkubwa kwako. Haleluya. Maana na watoto wa Potifa wote aliweka chini. Unajua watoto wakiwa kama watumwa wanabaki chini, alafu watumwa mwenye akili wanapanda. Mwambie jirani yako usiwe mtoto mtumwa, utabaki chini. Ulishawahi kusema kwenye Mhubiri, anaandika anasema kuna mambo niliona chini ya jua ambayo ni balaa. Muungwana au mfalme anatembea kwa miguu, halafu mtumwa ndiye amepanda farasi. Ushawahi kuisoma kwenye Mhubiri? Mwandishi Sulemani anasema hili ni balaa lingine nimeona chini ya jua. Mungu atakupa mahali pa kutokea.
Najua mawazo unayoniwazia Bwana wangu.